Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji. Wakati mwingine tena tukiwa na saa nzuri kwa ajili ya kudumu katika uwepo wake Yesu Kristo, kama kipindi chetu kinavyosema. Ni siku nyingine tena ambaye Bwana ametuletea tena neno lake ambalo tunajifunza kupitia somo ambalo tunaendelea nalo la wokovu na maisha mapya. Nataka niombe pamoja nawe ili niweze kukukaribisha na kumkaribisha na Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu wetu aweze kutufundisha. Bwana Yesu, nakushukuru kwa kuwa ni mwema. Asante kwa uaminifu wako. Umetutunza, umetuhifadhi, umetuweka katika mbawa zako na ukatufanya tukawa salama. Tunajitiisha chini ya uongozi wako Roho Mtakatifu saa hii ambapo unapokwenda kusema nasi na kutufundisha. Naomba neno lako hili likafanyike kuwa nguvu katika maisha yetu na likafanyike kuwa chakula ambacho kitakachoweza kutufanya tukue tunapoendelea katika maisha ya wokovu na hatimaye siku ile ya mwisho tuweze kuonana nawe. Bwana Yesu, nakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema na ni mwaminifu. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amina. Ndugu msikilizaji, tumeweza kuangalia mfululizo ya mambo 7 ambayo tulikuwa tukiangalia kama kielelezo katika maisha ya wokovu. Tulianza na kuangalia kwamba nini maana ya wokovu. Tukaenda tukaangalia nini maana ya kuzaliwa upya, na ndio tukakutana na yale mambo 7 ambaye alitutaka tuwe wasomaji wa Biblia, tuwe na ushirika na Mungu, tuwe watu wa maombi na kadhalika, kwamba hiyo ndiyo maana ya kuzaliwa upya, kwamba maisha yetu ambayo tulikuwa tukiishi nao zamani yanabadilika. Kwa hiyo tunapoingia katika familia ya Mungu tunaanza ukurasa upya ama ukurasa mpya kwa ajili ya kuishi maisha ambayo ni mapya, na pale mtu nakuwa ndio umezaliwa upya. Kwa hiyo leo tutakwenda tena kuangalia mambo mengine 8. Hayo mambo 8 pia yanakwenda kutusaidia kujua nini tofauti ya ilivyokuwa kabla ya wokovu na baada ya wokovu. Yako mambo ambayo yalikuwa yanaendelea katika ulimwengu wa rohoni katika maisha yako ya asili, na yako mambo ambayo yanatakiwa sasa yafufuliwe, ambapo wakati huo yalikuwa yamekufa na mtu ukawa uko hai katika ulimwengu mwingine wa rohoni. Kwa hiyo yanapofufuliwa, basi yako mambo ambayo yanakuwa yanaonekana ama yanayotakiwa yaonekane yakifanyika katika maisha yako. Kwa hiyo hayo tutakwenda kuyaangalia na neema ya Mungu itatosha katika kuendelea kujifunza somo hili ambalo ni zuri na ni msingi wetu wa wokovu wa kuweza kupata ile foundation, msingi ambao utatuweka katika ubora wa ukuaji wetu katika maisha yetu ya wokovu, sisi kama viumbe vipya na kama wana wa Mungu tuliookolewa kupitia neema ya ajabu ambayo ilifunuliwa kwetu na damu ya Yesu Kristo ambayo ilimwagika pale msalabani. Tunachokwenda kukiangalia leo ni wakati ulikuwa hujaokoka, ulikuwa hai, lakini uhai ule ulikuwa hauna uwezo wa utendaji. Kwa maana yake nyingine ni kwamba ulikuwa mfu katika ulimwengu wa rohoni wa ufalme wa Mungu, na ukawa hai katika maisha katika ulimwengu wa roho wa ufalme wa giza. Kwa hiyo mtu huyu ambaye alikuwa hajaokoka tunamuona kwamba ni mtu ambaye alikuwa na macho lakini alikuwa haoni. Sasa kuna jicho ambalo limezimika katika kila mtu ambaye hajampa Yesu maisha yake. Hilo ndio jicho la rohoni. Jicho hilo ama macho hayo yanasubiri kuwashiwa taa, yanasubiriwa ili kuweza kuswitch on. Na kuswitch on ni katika wokovu. Kwa hiyo mtu unapokuwa umempa Yesu maisha yako, ndipo pale unakuwa sasa una switch on ili sasa macho hayo yaweze kuona sasa, kwa maana unafunguliwa sasa katika ulimwengu wa roho wa Mungu Baba Jehova, ili unakuwa hai sasa katika ulimwengu huo. Kwa hiyo macho hayo yanakuwa yanasubiri ili yaweze kuwashwa na Roho wa Mungu, kwa sababu anayewasha macho yetu ya rohoni ni Roho wa Mungu. Na hii inategemea ni kwa jinsi gani unaelewa kuhusu Mungu. Na ndiyo maana nikasema kule nyuma katika vipengele ambavyo vilivyopita, nilisema ya kwamba baada ya kuokoka sio mtu kubaki hapo tu ama kukaa tu fwa, hapana. Nikatoa mfano pia ya mzazi mama ambaye amezaa mtoto wake Na baada ya kumzaa mtoto yule akawa sasa hakumlisha chakula, hakumtunza, hakumwogesha, hakumpa yale mahitaji muhimu ya kutengeneza uhai wake ili aweze kuwa hai. Na matokeo yake mtoto yule anavamiwa na magonjwa na anakufa. Kwa hiyo tunaona katika pia maisha yetu ya wokovu ni hali kadhalika vivyo hivyo, kwamba Roho wa Mungu tuliyeachiwa hapa duniani, wakati Yesu alipokuwa akisema kwamba yeye anakwenda na hana budi kuondoka ili yule msaidizi aweze kuja, aliyasema maneno hayo kwenye kitabu kile cha Yohana alipokuwa akizungumza na wanafunzi wake. Akasema katika Yohana Mtakatifu sura ya 16 mstari ule wa 7, asema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hata kuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Na huyo msaidizi sasa ambaye ndio Roho wa Mungu ana kazi ya kufanya juu yetu sisi ama kwetu sisi wana wa Mungu, ambaye sasa tunakuwa tuko hai katika ufalme wa Mungu. Maana kazi yake ni kudumisha uhai wa mtoto ndani ya Kristo Yesu katika wokovu aliopokea, ili mtoto huyu aweze kukua na afikie mahali hata siku anapoondoka duniani, basi yeye ndio aweze kumkabidhi na kumwambia Baba, kumwambia Bwana Yesu, wale ambao ulinikabidhi hawa hapa, kama Yesu alivyoomba maombi yake katika Yohana hiyo hiyo sura ya 17, akimwambia Baba, wale ulionikabidhi wote hakuna hata mmoja niliyempoteza. Kwamba hiyo ndio ripoti yake atakayokuwa anaitoa, kama jinsi ambavyo Yesu alivyotoa ripoti yake ya kwamba ulinituma kwa ajili ya kuja kuwakomboa, kwa ajili ya kuja kuokoa, na mimi nimefanya, na wale wote ulionipa hakuna hata mmoja ambaye aliyepotea ama niliyempoteza. Wote nilihakikisha kwamba nimewakusanya. Kwa hiyo wakipotea wametaka wenyewe, lakini kazi ulionituma kufanya duniani nimekutukuza wewe Mungu duniani, nawe sasa nitukuze na mimi pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu katika utukufu ule ambaye Yesu alikuwa amepewa, alisimama hapa duniani akaifanya kazi ya Baba yake kwa uaminifu wote, kuhakikisha kwamba nafsi za watu wa Mungu zimekombolewa, kwa sababu yeye alimaliza ile kazi ya ukombozi pale msalabani. Kwa hiyo tunamuona na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu tunamuona naye kazi yake sasa ameachiwa sasa ni kudumisha, ama amepokea kijiti pale mahali ambapo Yesu aliachia, ili yeye aweze kutunza sasa kile ambacho kilianzishwa na Kristo Yesu, ile kazi ambayo Kristo Yesu aliyoifanya. Roho Mtakatifu yuko kwa ajili ya kuisimamisha, yuko kwa ajili ya kuidumisha, yuko kwa ajili ya kuiendeleza, ili wale waliozaliwa na Kristo Yesu, kwa maana kwamba sisi ambao tumeanza maisha mapya tunatakiwa sasa tunaishi, yani ndio maana Kristo ndio maana Roho Mtakatifu anaishi ndani yetu, kuishi ndani yetu ili ule upya katika kule kufanywa upya baada ya kumpokea Yesu Kristo kuendelee kudumu na kuendelea kuishi ndani yetu katika uhai wa ulimwengu wa roho wa Mungu Baba. Maana ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu. Sasa katika hilo nini huwa kinafanyika? Tunaona kwamba sasa mtu huyu ambaye alikuwa na macho lakini haoni, macho yale ya rohoni yalikuwa yamefumbwa, yalikuwa hayafanyi kazi kwa sababu pazia lilikuwa limefungwa la ulimwengu wake wa rohoni wa ufalme wa Mungu Baba. Sasa mtu anapokuwa ameokolewa, ndio macho yale yanakuwa yanafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia katika kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 13 mstari ule wa 13 utaona anasema, kwa sababu hii nasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni. Kwa kuwa wakifanya nini? Wakitazama hawaoni. Sasa hiyo ni dalili ya kuonyesha kwamba watu hawa walikuwa katika ulimwengu wa rohoni, macho yao yamefumbwa. Macho yao yamefanya nini? Yamefumbwa. Na si macho tu, tunaona tena hapa kwamba watu hawa hawa tena masikio yao yanakuwa hayasikii. Hilo ni la pili, masikio yanakuwa hayasikii. Tukirudi pale pale ambapo tumesoma katika Mathayo hiyo sura ya 13 mstari wa 13, tukiendelea sasa pale chini, anasema na wakisikia, yani B 13b, na wakisikia na wakisikia hawasikii wala kuelewa. Kumbe kuna kuona, kumbe kuna kutazama lakini huoni, alafu kuna kusikia lakini husikii. Sasa kusikia huku ni kwa kusikia kwa jinsi gani? Kumbe mtu unasikia kwa macho, yani unapokea kwa masikio ya mwilini na unatazama kwa macho ya damu na nyama ili kuona ya ulimwengu wa rohoni, na unasikia kwa masikio ya damu na nyama ili kusikia yale ya rohoni. Sasa kama masikio ya rohoni na macho ya rohoni hayako hai, ina maana kile ambacho utakachokiona cha ulimwengu wa rohoni, yani kwa maana cha ufalme wa Mungu Baba, na kile mtu anapokuwa anakisikia cha ufalme wa Mungu Baba, anakuwa hakisikii wala haoni wala haelewi wala haoni, bali ametazama. Macho amefungua ya damu na nyama, ametazama, lakini macho ya rohoni ya kumfanya aweze kuona yamefungwa. Na mtu huyu amefungua masikio yake ya damu na nyama, anasikia. Atamsikia mchungaji akihubiri, atasikia mahubiri kwenye redio, atasikia mahubiri, atasikia neno, atasikia kila mahali na kila mtu akimuonya na kadhalika, lakini hatasikia. Hatasikia kwa kitu gani? Hatasikia kwa masikio ya rohoni. Kwa maana kwamba masikio ya rohoni yanapokuwa yamefungwa, lile neno linakuja linagonga kwenye ule mlango uliofunga masikio ya rohoni, alafu linarudi linatoka nje, mtu yule anabaki kuwa vile vile. Aoni kwa sababu wala haelewi, kwa sababu ili macho ya rohoni yaweze kuwa macho, ina maana kwamba pale ndo mtu anafika mahali pa kuelewa. Huwezi kulielewa neno la Mungu, huwezi kuelewa neno la Mungu, huwezi kuelewa wokovu, huwezi kumwelewa Mungu akisema na wewe kama macho ya rohoni yamefungwa, kama masikio ya rohoni yamefungwa. Maana kwa jinsi hiyo, macho ya rohoni yakiwa yamefungwa, masikio ya rohoni yakiwa yamefungwa, unakuta mtu huyu sasa hawezi kuelewa chochote. Na macho ya rohoni na masikio ya rohoni yanakaa kwenye moyo. Anasema mstari wa 14, na neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema, kusikia mtasikia wala hamtaelewa, kutazama mtatazama wala hamtaona. Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema, na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka, nikawaponya. Macho ya rohoni yanakaa ndani ya moyo, masikio ya rohoni yanakaa ndani ya moyo. Unachokiona kwa macho ya damu na nyama, kama ndani ya moyo wako, ina maana masikio ya rohoni yako wazi, yatapenya. Unachokiona kwa macho ya damu na nyama na unachokisikia itapenya ndani ya moyo, na moyo ndio unahifadhi. Na moyo unahifadhi pale mahali ambapo Yesu sasa ndio amekuwa mmiliki na mtawala, ameipata nafasi ya kukaa ndani ya moyo. Kwa sababu unampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anaingia ndani yako, anakaa ndani ya moyo, anafanya makao ndani yako, anakula na kunywa pamoja na wewe. Anakula na kunywa na wewe wapi? Ndani ya moyo. Maana pale ndipo penye kilindi, ndio penye kiini cha kupokelea, cha kuhifadhi, cha kupakua chochote ambacho kinatakiwa kupakuliwa, pale ndio kwenye hifadhi.
Na pale kwenye hifadhi ndipo anapotakiwa sasa mmiliki na mtawala ambaye ni Kristo Yesu akae pale atawale. Akikaa pale na kutawala, ina maana sasa macho ya rohoni yako wazi, masikio ya rohoni yako wazi, na ndipo sasa moyo unaweza kuelewa mambo ya Mungu. Neno likija kwako utaweza kulielewa. Hata ukilisoma neno utaelewa, maana sasa Roho Mtakatifu atakuwepo kukutafsiria, maana ndio kazi yake aliyoachwa nayo aifanye hapa duniani kwa wale walio wana wa Mungu ambao walikubali wakampa Kristo Yesu maisha yao na wakafanya maamuzi ya kuishi na kuenenda sawa sawa na mapenzi yake Mungu. Haleluya. Kwa hiyo tunaona kabisa hapa anasema kwamba macho yao yamefumbwa, masikio yao yamezibwa, ili wasisikie na wala wasione, ili mioyo yao isipate kuelewa. Kwa hiyo moyo ili uweze kuelewa, ina maana kwamba macho na masikio ya rohoni lazima yawe wazi, na ndiyo maana watu wameshindwa kuelewa. Sasa wakati mtu anapokuwa hajampa Yesu maisha, unakuta sasa mlango wa macho ya rohoni na mlango wa masikio ya rohoni unakuwa umefungwa. Na sio hayo tu, pamoja na mdomo. Hilo ni la tatu. Pamoja na mdomo wa rohoni unakuwa umefungwa. Kwa sababu mdomo wa rohoni unapokuwa umefungwa, ina maana kwamba yatakokuwa yanatoka ndani ya chemchem yake ya kule kwenye moyo yatakuwa ni najisi. Kwa nini? Kwa sababu mdomo wa ulimwengu ama wa ufalme wa Mungu umefungwa. Kwa hiyo umefungwa na hakuna mahali ambapo hifadhi yake imehifadhi yale yaliyo matakatifu ama yale yaliyotokana ama yaliyotoka katika madhabahu ya Mungu. Kwa hiyo unakuta haya ni mambo mangapi? Matatu. Mambo matatu ambaye ni macho, masikio na mdomo. Kwamba katika ulimwengu wa rohoni haya mambo ni muhimu, kwamba whether umeokoka ama hujaokoka, kwa sababu kama hujaokoka, mdomo, masikio na macho ya rohoni yanakuwa yako hai, lakini yanakuwa yamefunguliwa katika ulimwengu wa rohoni wa ufalme wa giza. Na ndipo pale unakuta kwamba mtu anatazama, macho yake anayaruhusu yanatazama pornography, mambo ya matusi ya ajabu. Unakuta watu wamejaa kwenye internet, wengine hata ni wachungaji, watumishi wa Mungu wameokoka, watu wazima wengine na heshima zao, na vyeo vyao, wanatazama pornography, wanatazama matusi, wanatazama watu wanapofanya zinaa, wanatazama zinaa ya wazi wazi ambazo zimejaa kwenye mitandao usiku. Na ndiyo maana watu wa mitandao wakawaekea usiku uangalie kuanzia saa 5 mpaka saa 11 asubuhi, lipa 1500 tu usiku kucha uenjoy uangalie. Sasa kwa mtu ambaye macho yake, masikio yake ya rohoni, mdomo wake wa rohoni katika ufalme wa Mungu umefungwa, hayo ndiyo atakayokuwa yanaujaza moyo wake, kwa sababu ndio anapokea kupitia macho ya kutazama, macho ya damu na nyama. Kwa hiyo anaingia katika macho ya rohoni ambayo ni kwenye moyo, na ndio atakuwa anasikia yale anayoyasikiliza, maneno yasiyofaa yanaingia ndani ya macho, masikio ya rohoni ambaye ni kwenye moyo, na kinywa chake kinanena ama kinasikia yale yanayonenwa kule, yanaingia katika mdomo wa moyoni, katika ulimwengu wa roho wake. Alafu sasa mtu huyu sasa anaanza kupractice, anaanza kuyatendea kazi. Ndio unakuta mtu anabeba maroho kule. Anapoyabeba sasa, mtu huyu anazinaa inakaa ndani yake, ama wizi unakaa ndani yake, na kila aina ya uharibifu. Kwa hiyo mtu huyu unakuta atake asitake, ile ni roho inakuwa inamvaa na inakuwa imepata nafasi, kwa sababu mlango huo uko wazi katika ufalme huo wa giza. Lakini wakati ambapo mtu huyu amempa Yesu maisha yake, na mlango wa rohoni wa ulimwengu wa Mungu Baba unafunguliwa, kwa sababu ina maana kwamba siku mtu anapomkiri Kristo Yesu, ina maana mlango ile ya kuzimu inafungwa, alafu anafunguliwa mlango sasa wa rohoni wa upande wa Mungu Baba. Ndipo pale sasa yale mambo saba ya kule nyuma ambayo nilikuwa nikiyasema, ambayo tumetoka kujifunza, ndio yanaanza kufanya kazi. Mimi sijaelewa, wewe utakuwa ni mchungaji, utakuwa ni mtumishi wa Mungu, utakuwa ni askofu, utakuwa ni mtume, ni nabii, utakuwa ni mwana wa Mungu. Yote tunajifunga katika fungu moja, sote sisi ni wana wa Mungu. Umeokoka alafu kisha bado unatazama vitu ambavyo havistahili. Hapo ina maana kuna shida katika masikio na katika macho yako ya ulimwengu wa rohoni. Kwa sababu katika hayo iko shida, ina maana kwamba bado kuna giza, na bado mlango umefungwa katika ulimwengu wa rohoni. Labda nikusaidie kwa kusema haya kwamba kuna milango ya kuzimu ambayo shetani huwa anaitumia: macho, masikio, midomo, anatumia miguu, anatumia sehemu za siri, anatumia hivyo vitu na ufahamu wako kama sehemu yake ya kuingizia vitu au uchafu wake. Na hivyo hivyo Mungu naye anatumia masikio, anatumia midomo, anatumia macho, anatumia miguu yake, anatumia mikono kwa ajili ya kukutumikisha wewe ili uweze kuelewa yale ambayo yanatokana na ufalme wake. Nataka niombe na wewe ili Mungu aweze kukuneemisha katika wakati huu tunaoishi, katika zama hizi za uovu zilizojaa na kukithiri, ili uweze kushinda katika dunia hii kama mwana wa mfalme. Tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa ni mwema. Asante kwa ajili ya neno lako, neno ambalo umesema nasi, neno ambalo limejaa uzima, neno ambalo halikugoshiwa, neno ambalo limejaa matumaini, neno ambalo limejaa nguvu na uweza utokao kwako. Mungu wangu na Baba yangu, niko mbele zako nikimkabidhi msikilizaji huyu mbele zako Bwana. Siku hii ya leo ninaomba jina ambalo ulilompa la uzima, la uteule, la ukuhani, basi weka ufahamu ndani yake wa kujitambua kwamba yeye ni mwana wa Mungu na ni mtu wa milki ya Mungu, ili aweze kusimama katika nafasi yake na kutembea katika nuru yako na kuishi katika maisha ya wokovu kwa uaminifu wote. Asante Mungu wangu, maana wewe ni mwaminifu. Ninaomba Bwana, katika kiwango ambacho alichokuwa anatembea nacho pale chini, ukampandishe sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nataka niombe na wewe ambaye maisha yako uliyaona kwamba hayako sahihi, labda yamkini umekuwa ukiishi maisha ambayo ukijichanganya changanya, ama yamkini hujampa Yesu maisha yako. Nataka niombe na wewe saa hii ili haya maisha mapya ambayo tunayozungumza na kupewa jina la kifamilia kuwa mwana wa Mungu, ili uweze kuingia ndani na kuweza kuwa mmoja wa wana ama mmoja wa familia ya Mungu. Tuombe. Utafuata maneno haya nitakayokuwa nasema. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Nimekuja kwako leo baada ya kulisikia neno lako. Natubu leo kwa yale maovu yote niliyokutendea, niliyokukosea. Naomba ukanisamehe. Saa hii na wakati huu, naomba ukanipe jina tena. Nipe jina la familia. Ukaniingiza katika umoja wa familia ya mbinguni. Ukanifanye kuwa mwana wako kama neno lako linavyosema katika Yohana Mtakatifu sura ile ya kwanza mstari wa 12. Bwana Yesu, nakabidhi maisha yangu mikononi mwako, na kwako wewe Roho Mtakatifu ukawe kiongozi wangu na ukanifundishe siku zote, ukinishauri. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen. Basi ndugu msikilizaji, nakushukuru kwa kuwa umekuwa pamoja nasi katika somo hili. Tutasikiliza tena wakati mwingine. Mungu akubariki. Ndugu msikilizaji, ninayo furaha kukupatia mawasiliano ambayo yataweza kukusaidia wewe kuweza kuwasiliana na mtumishi wa Mungu ambaye ametoka kusema nawe sahihi, ili kama una maombi unayohitaji ama una maswali kupitia mafundisho haya, labda hujaelewa kitu, unahitaji kutaka kufahamu zaidi, basi utawasiliana naye kwa namba hizi: 0753351048, namba ya Tigo 0716711867. Ndugu msikilizaji, kwenye mitandao ya kijamii unaweza kupata mafundisho haya na zaidi. Napatikana kwa YouTube kwa jina hili Hellen Sogia. Nitatoa spelling ili usije ukakosea katika kuandika. HELLEN SOGIA. Utanipata YouTube, utanipata na Facebook kwa ajili ya mafundisho zaidi. Mungu.